Garissa County Commissioner James Kianda has vowed to deal firmly with candidates who engage in acts of lawlessness in the election. Speaking after leading a peace procession through the streets of Garissa town, Kianda urged the candidates to respect the will of the people during the August 8th general election. The event was sponsored by a local NGO that deals with peace.
Yetu ama base yetu kwa mambo ya dini ya imani.
Waxay ka qabta diinteena Islaamka nabadgelyada, na amechukua mfano Musa ametusalamia indahu qutu yaumi, lakini waga bari hada saddex shay adduun ukipata vitu vitano.
Meesha waa reebanaysaan
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala sababu ni ilahi. Nataka nihimize wafanya siasa ama wale ambaye wanaomba kura, wananchi waombe kura yao kwa njia ya amani, na pia tunaomba wale ambaye wanaomba kura waombe kura yao kwa njia ya amani na wasichochee na wasifanye incitement katika jamii ambayo wanaomba kura.
Tunaomba ya kwamba hata wakati huu na miaka ijao tutaendelea kuwa na amani na dunia yote itakuja na kuona amani tulio nayo katika mji wetu wa Garissa. Tunaombea viongozi wetu waweze kueneza sera zao za siasa kwa amani, na kila mtu Mkristo kwa Muislamu tuweze kukaa na amani, kwa sababu shida inapokuja haibagui ya kwamba huyu ni Muislamu ama huyu ni Mkristo. Kama ni shida ya maji inakuja kwetu sisi sote, kama ni ugonjwa unakuja kwa sisi sote, economy inatuadhiri sisi sote. Kwa hivyo sioni jambo lolote la kuweza kututenganisha kwa vyovyote vile.
We are conducting electoral conflict prevention and management program in Garissa County. We are targeting 3 sub-counties in Garissa County, Sub-County, Lagdera Sub-County, and Garissa Township. Objective is how to achieve on peaceful campaign, election, and also to maintain peace after the elections. Well, there are several activities that we have carried out so far, and some of them are peace forums where we invite different community stakeholders to sensitize on the importance of peaceful election and peaceful coexistence during and after the election.
The government has provided 15 motorcycles to reformed warriors from West Pokot and Turkana communities to boost security along the volatile Turkwel corridor. Speaking at Turkwel during a joint peace meeting that brought together leaders and residents from both counties, Inspector General of Police Joseph Boinnet said the government is committed to ending cattle rustling along the border and the motorbikes donated will help curb insecurity incidents. He added the government will add more police reservists and motorbikes to tackle incidents of insecurity.
Wa eneo la West Pokot na program. Naarifiwa ya kwamba tutakuwa na mzee kutoka.
Nataka nishukuru jamii zote mbili, Wapokot na Waturkana, kwa ile uamuzi mmefanya muishi kwa amani katika sehemu yetu hii, kwa sababu amani ni muhimu sana kwa maendeleo, hasa wakati hii ya ugatuzi. Maendeleo mingi itapatikana tukiweka amani, na wale actors wote wa amani tunawashukuru.
Kuelezea Wakenya na watu wa dunia kwamba viongozi ya Pokot na Turkana, Turkana na Pokot wamekubali kukaa na amani. Na hiyo ushuhuda, ile ushuhuda ilifanyika juzi Ombilion, ng'ombe zaidi ya 800 ilikuwa imeenda, zimerudishwa zote, ile imebaki peke yake sijui ni 50, ambayo hata nasikia ilichoka njiani iko ikakuja. Pia haijawahi kufanyika kwa dunia tangu.
Nyinyi nyote viongozi na wananchi, tuendelee.
Kudumisha amani ambayo mmesikia viongozi wenu wakisema hawatarudi tena nyuma katika mienendo ambayo yalikuwa kufanyika sehemu hii siku za awali.